Kochi ili hapo kwa ajili ya washikaji wakiwa na record nini? Wana ball. Ah! Maisha si ndo haya hapa. Kuna vifaa ambavyo umenunua baada ya kuja kwenye studio mpya.
Ya, nimenunua lakini sijavifunga hapa bado. Kuna vitu nimenunua sio sijafunga hapa bado.
Okay.
Yeah.
Vipo ambavyo umenunua lakini hujafunga. Kipi ni kipi?
Vipo hapo vyote. Hapo vyote ama hapo hamna kitu ambacho mwanzo vikuwepo.
Vipo store.
Vingi vipo hapo ndani, viko store.
Lakini vifaa vyote vyote vitafunguka.
Na vitu vingi nimenunua lakini bado sijafunga kwa sababu si unajua nitakasa kwanza tufanye kwanza hivi ambavyo tubifanya, afu wataalamu waje wanifungie kwa sababu mimi najua kupiga, sio kitu naweza kufanya. Kuna vitu vingine lazima upate watu ambao wanaweza kaja wakafanya wakafunga vitu vikawa vizuri zaidi. Yeah.
Nzuri sana.
Yeah.
So hivi ambavyo vitatumika sasa hivi tunaenda kuvidampa ama nini?
Hapo hamna ambacho kina shida kwa sababu vifaa unavyoviona hivyo vizuri kabisa na ni kama unaviona ndo navitumia kufanyia ngoma zote, havina shida isipokuwa tu mimi nataka tu niwe na studio, niwe na mobile studio, lakini pia niwe na extra. Na namshukuru Mungu kusema kweli kwa sababu nilifanikiwa kupata speaker ndogo, na laptop, na mashine kubwa, na iMac, na vinanda hivyo viwili, na monitor pia mbili. Kwa hiyo naweza kufungua hata room ya pili studio na nikawa na studio nyingine ya kutembea nayo. Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu.
Nzuri sana. Tunzetu. Mimi leo ni kukuonyesha studio tu ilivyo. Wewe usikimbie mwanangu, siko zako studio. Hii ni pa kukaa hapa au nini? Ah, ni draw lakini pia unaweza kukaa. Alafu huku pembeni umeona lights hizi mula. Unaziona lights? Zinapiga lights fulani hivi, zina kama decoration fulani ya kukuja hivi na kukataa, ya kuja hivi, ya kuja. Bosi! Ah, unatukosea bwana. Speaker kama speaker. Umeona bwana, na sema hizi speaker hizi ndo za bei
Eh, sio kawaida spika za.
ambalo ndo wanafika sasa hivi.
Ndio nimefika sasa hivi.
Mambo!
Hi, by the way, I'm Amber Lulu, nimekuja kwa Mocco Genius mwanangu sana.
Umeona studio, umeona studio?
Kibabe sana.
Eh?
Njoo njoo Moko, njoo.
Moko njoo basi.
Moko kizi.
Nimekusikia.
Sasa studio kali. Afu kijana anajitahidi.
Asante sana. Asante.
Hebu kwanza nitulize. Kitochi, binadamu wataona nitumie kitochi. Na iPhone Pro.
Amba kama amba.
Iko wapi?
Mimi kama mimi, mili mili kama mili mili nimefika. By the way, hongera sana na happy birthday babe.
Asante sana. Asante sana. Asante.
Nimechelewa lakini nimekuja.
Lakini umefika. Sio mbali da.
Nimefika this one.
Hivi una ngoma ambayo umesha rekodi ume?
Of course na ngoma naye lakini haijatoka bado. Ile ngoma yetu ina miaka mingapi?
Ina miaka miwili.
Ina miaka mingi lakini
Kuna ngoma na miaka miwili.
Haijatoka.
Haijatoka kwa sababu amba kuna sauti moja hataki kuja kuipiga. Baki moja tu apige tu nyimbo itoke. Lakini yuko busy.
Zile za mbo zile.
bwana huyu anajua ananiwekea sauti kama sijui.
Hebu nipigie, anataka afanyaje?
Sikumbuki kusema kweli nyimbo mpaka nifungue fungue kwenye mafolder huko.
Amba hebu nipigie kwanza. Inabidi upigaje hiyo?
Moko.
Kipengele kidogo.
Hivi unazijuaga sauti za Moko?
Zile za mbu.
Unazijuaga?
Hicho tu ukipiga hicho tu ngoma inatoka.
No, no.
Kimoja tu apige nyimbo itoke.
Si upige wewe.
Iko busy, iko busy.
Hamna, wewe usipige eti atake sasa msanii wangu komaa, mimi nitakomaa mpaka lini jamani? Moko naimba sana, watu wanajua.
Karibu sana lakini, karibu sana.
Thank you, nimechelewa lakini nimefika.
Yeah.
Yeah.
Tuendelee kupiga story zetu. Moko nataka kae, katulia leo
Maendeleo ya maproducer kama haya yanawaambia nini wasanii?
Ni stage kubwa sana ambayo Moko amefanya. Moko apitia vitu vingi. Moko akafanya vitu vikubwa. Unajua kuna watu wakubwa na majina yao lakini hawajafikia hii level hii. Kwa hongera sana.
Asante sana.
Sana.
Mimi najaribu kuwaonyesha watu studio ya Moko, so utanisaidia afu tukiwa tunamhitaji Moko tutakuja. Umekiona hiki hapa hiki? Hiki hapa hiki.
Hiki ni kwa ajili ya nani, harufu iwe nzuri kidogo studio. Si unajua lazima we smell good.
Yeah.
We good.
Hapa umeshafika hapa ofisini?
This is my first day.
First day.
Yes, the first day.
Umeona bwana, Moko anakuambia hivi, ametumia kama milioni 100 hivi kutengeneza.
Na inaweza ikazidi.
Unakubali? Kweli?
Angalia decoration. Kubwa sana decoration.
Kwa hiyo milioni 100 inaweza kaka.
Jamani, mnaomba msifungue mlango sana.
Milioni 100 inaweza kakata.
Na inaweza yani milioni 2 inaweza kama 150.
150. Kwa mfano wewe na mwanangu Kusa mnaweza mkaja pia mkarekodi ngoma nyingine.
Sana kibabe yani. Tunaweza kuja turekodi yani imekaa ki branding. Unajua studio zimekaa ki branding, msanii ukija unataka piga mapicha nini ukachukua ma video. Studio kale.
Sana.
You know.
Bana Amba, unaona mambo haya?
Mungu wangu.
Unaona? Ulikuwa unajua?
Mimi najua wapi?
Sasa hii ina password hii. Nisikilize mimi.
Okay.
Moko haifunguki bila password. Mimi sinajua password zake.
Acha uongo bwana.
Nisikilize mimi.
Nakusikiliza, okay.
Ngoja. Moko, tupige hata kinanda mwanangu Amber Lulu aimbe hapa.
Bwana hapa mimi kusema kweli hapa nitakuongopea bwana.
Nyimbo gani? Piga kinanda tuimbe live watu wajue.
Live.
So kawaida.
Alafu kuna watu wanasema oh, Amba kuimba live hajui.
Ah, jui kuimba anajua.
Hawa walishazima.
Freestyle.
Huko wakati tunasubiri ya kinanda bana, tunapiga story pia na Amber, mbona kinyonge siku hizi mwanangu?
Why?
Naona unamshobokea sana Mondi, mara unamtamani, mara unamweka wallpaper vipi? Mimi sikuelewi.
Mi nampenda Mondi. Nampenda. Nampenda kwa sababu ni fighter, hustling. Lakini angalia Mondi amekata. Amekata ile body nini anachanganyikiwa sielewi. Dadako sijiwezi bali.
Kweli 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 kabisa akikutunuku fresh.
Mimi nampenda nampenda yani wewe niambia hata leo Mondi yuko nje anakimbia kama upepo.
Acha. Lakini sasa una ball naye maswala kila siku uko naye.
Acha kabisa. Sasa kubona naye kawaida, lakini kuna mjomba mwana unamtamani futa kumwambia kama nakutamani.
Moko endelea kufungua basi, mimi napiga story huko akaendelea kufungua.
Moko mbona ameshangaa, Moko mbona kama
Yaani ni uhakika kabisa akisema anakuoa fresh.
kabisa. Yaani anakubali afu natulia vipo tu amini macho na masikio.
Acha bwana. Na akisema na gambe nini uachane nayo?
Yaani nataka na unajua mimi sina mtoto eh?
Najua.
Kwa nataka nizae na Mondi.
Haiwezekani.
Kabisa.
Kwa hii pia ndo sababu ambayo anaweza akakuchukua wewe akakuweka.
Yes, unaona sasa hivi najibrand nini? Yaani najibrand nataka kama Zari, kama Tanasha, unajua vya.
Bana. Na gym nasikia umeenda gym bana.
Anaenda gym kwa ajili ya Mondi.
Amba! Wegeukie basi waonyeshe kama unaenda gym, gym iko. Wewe unaongea nini wewe? Oh, mimi siendi. Wewe! Chibu unamtunuku.
Chibu kama Chibu.
Ongea na Madangote vizuri.
Huyo shoga yangu wa kutosha afa ananipenda sana, mimi nampenda. Kupenda sana mama Dangote, atafanya mpango basi niingie katikati bwana.
Familia nini? Sio kwamba unataka hela tu za Chibu.
Hela gani? Kwani mimi nataka kumwona Chibu leo? Namuona miaka mingapi? Hela gani yani?
Miaka mingi ambayo itakusumbua.
Mimi siwezi kutafuta, ambo siwezi kutafuta. Mimi natafuta hela ujue.
Sasa hivi nasikia kama Zari anataka kurudi pale.
Akirudi tutapambana, mimi na Zari wake wenza. Tutalea watoto.
We.
Tutalea Tifa, tutalea Nilan, tutalea Dylan.
Atakuwa kuja wa kwako sijui tutampa jina gani. Abduli sijui.
Nilan, Dylan, Abduli, Tifa. Mimi nitaangalia hapo hapo.
Hii ndo sababu alivyosema njoo kwenye ngoma ya quarantine inabidi ukae na GIGY Money video moja, scene moja, ukaona basi poa fresh tu.
Yeah. Mimi kwanza nimeitwa kwenye video sijajua kama kuna mtu anaitwa GIGY Money pale. Lakini mimi nafanya, mimi simchukii GIGY Money. Mimi nampenda Gigi. I love Gigi always. Kwa hiyo hakuna shida yoyote mimi nikikaa na Gigi. It's good. Kama yeye na Juras ni yake, mimi I love, nampenda.
Zile interview za kusema hakujui mara Amba mimi namjua Amber Ruti tu na nini hazikukati.
Asinikati kwa sababu mimi na roho safi sana. Kwa hizo zinikati. Mimi nampenda kila mtu. Kwa nini nimchukie? Labda ana sababu zake. Mimi I love Gigi.
So ugomvi haswa wewe na yeye ni nini?
Even me I don't know.
Haufahamu.
Sijui.
Boom boom tu akawa anakuvimbia.
I don't know. Kuvimba mtu kawaida, kutokana na mtu na ego yake, lakini mimi I'm good.
Na hata akisema hauna noma na mtu yoyote.
Mimi napiga ngoma yoyote, yani fresh, yani kinyamwezi.
Sema mwanangu, kuna mwanangu aliniambia pale, sema mnakusu mpigane mule kwenye behind the scenes za quarantine.
Hapana. Sijai kufikiri hicho kitu.
Kweli. Lakini mambuzi ilikuwepo yani, no time, no time.
No. Maybe me I don't know, unajua mimi napenda mtu fulani tu na ball. Mimi sijui kama ilikuwa mbuzi.
Una time na mtu yoyote.
Sinaga time ujue mimi. Alafu niko poa sababu riziki ya mtu iko kwa, yani kila mtu ana riziki yake. Kila mtu ana mipango yake. Kila mtu ana fungu lake. Kwa haina sababu kwa nini nimchukie yeye? Kanikosea nini? Yeah, no, me I'm good.
Ngoma yetu nakusa inaenda bwana.
Inaenda walete.
Ulikuwa unategemea ile?
No, weni. Kwanza ngoma imekaa sana muda mrefu ndani. Nilikuwa nakitegemea hicho kwa sababu kipindi kile kwa miachana na Ruby na nini, kwa story nyingi, kuna auntie na nini. Kwa hiyo nikawa nategemea ile kiki, lakini nikasema no, watu wasijue kabisa yeye tumetegemea kiki kwamba hii itaenda yenyewe tu kwa sababu kazi ni nzuri, vitu ni vizuri, tuna pop nini, yani kinyamwezi, yani fresh, afu tumeendana, you know.
Kusa anajua lakini mapenzi yuko vizuri.
Yani anajuaje yani?
Anamfikia fikia slay yet.
Yes, sababu mpaka sana Ruby unajua yes.
Sasa wewe sina wewe si ulisema nani?
Nini?
Amba usinikatae bwana.
No care bro. Nini?
Kwa si mlikuwa mna date?
Mimi sija kudate na Kusa.
Haki Mungu. Acha. Sasa hivi nasikia ana date na nani bwana?
Nani?
Na Aunty Ezekiel.
Fresh tu yani, mbona kinyamwezi?
Kwa hiyo sasa hivi uko na nani?
Mimi sina mpenzi, yani nipo tu na danki danki na tafuta tafuta na onja onja yani.
Moko vipi?
Tukiendana sio mbaya.
Pale mwendani.
Sijajua bado, sijakaa naye sana.
By the way, plan zako za muziki zipoje 2020? Unajua sasa hivi umekuwa kama hautilii maanani sana muziki wako.
Na nilitulia kwa sababu kuna hizi corona, kulikuwa kuna vitu vingi. Unajua sisi ni vioo vya jamii, lazima tuangalie kitu ambacho kimetugusa kama dunia nzima, kama watu wote. Kwa hiyo ilikuwa nimefocus sana kuangalia tunafanyaje vitu vya corona nini. Watu wana dunia nzima ina hasa kuhusu hichi kitu. Mimi nikaanza kutoa manyimbo, nani atanisikiliza? Hata kama utanisikiliza, lakini nahitaji nifanye vitu vikubwa sana kuhamasisha corona, stay home, stay safe, all that hivyo. Yes.
Moko, tuko tayari?
Niko sawa.
Ulikuwa unategemea muziki kwa 90% ili ukuingizie hela. So hiki kipindi cha corona ulikuwa unapiga maisha gani?
So nimechill, nikaanza kufuatilia vitu vyangu vya kilimo na nini, kwa sababu sasa hivi kwa yes, mimi najua mimi nakwambia nalimaga huko kwetu.
Unalima?
Kwa hiyo nikaenda nyumbani kidogo, nikaangalia familia kidogo, nikaangalia watu kidogo nini, nikakaa, nimepata muda mrefu sana kukaa na familia yangu, kwa sababu familia yangu pia ni moja wa Tanzania. Kwa hiyo nikaangalia, please, sitaki kumpoteza mtu, stay safe, stay home, mama is here.
Yeah.
Kwa hiyo yes, nimetumia muda wangu sana kukaa na familia na kuhamasisha. Yeah.
Unalima nini? Mpunga na mchele? Na matango pia.
Matango, yeah.
Safi sana.
Yeah. Nalima mchele, mpunga na matango.
Safi sana.
Yeah.
So unalima nini?
Mimi kwetu najua nimezaliwa Mbeya, na kila unajua sifa yao moja ni mchele. Cause na mashamba kule ambayo nimepewa na mama yangu na bibi zangu pia na nini, kwa vitu kama hivyo nilikuwa na check kidogo.
So nini hasa? Maana bado hujanipa unacholima hasa.
Hasa ni mpunga kwa sababu mimi nakaa hasa ni mpunga kwa sababu na mashamba nishaachiwa kule na manini na watu wengi.
Kama mangapi?
Ah, kubwa sana bwana.
Wasikuchukulie kipolepole town hujakaa tu kizembe hapo.
Kiboya boya ni so sawa.
Wasikuone sijui nini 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 nini.
Elewa hivyo tu, mimi nalima nafanya kilimo kule basi hivyo, sio matangazo ya vifo.
Basi. Mishe nyingine?
Ah, hivyo tu, mimi nitafanya mishe gani? Mimi muziki nategemea.
Basi.
Mishe gani nitawadanganya watu?
Lakini ya town unayafahamu?
Yataona kivipi?
Yanayoendelea.
Sijui.
Roba alivalishwa pete, hilo unajua. Umesikia kwamba wameachana, bwana yake akasema juu leo hapo.
Wameachana? Pete si kwa juzi?
Ndio. Shangaa wewe.
Ah, mimi siwezi kuangalia mambo ya watu, kazi yangu inanishinda.
Sawa. Tumsikilize Moko. Moko basi piga beat basi, mbona unatuvuruga?
Umeniambia nipige kinanda, sasa kinanda napiga biti. Haya.
Moko fucked up.
Hiki kinanda unakaa humu.
Sasa naimba nini? Mimi sijui.
Piga basi kinanda ambacho Amber Lulu anaimba, hata ngoma yako tuimbe.
Haya.
Ngoma yako, tafute ngoma yoyote. Jini, hata jini kisirani.
Okay, jini kisirani, let's go. Kugombana na mimi bado, naona kama unanuka papa bado. Pata hiyo kodi baba nichanganya.
Ruga. Amba usifanye hivyo bwana. Anyways, lakini so studio ya Moko una nini cha kumwambia? Unajua Moko ametokea kwenye studio ya kimiusho sana ambayo tukiingia tupigi picha.
Kwamba no, sio cha kumwambia sababu mimi mpaka kafika hapa kwa anajua nini cha kufanya. Hakuna mtu aliyemforce, hakuna mtu ambaye anajua aso zake, hakuna mtu anajua yeye katokea wapi. Watu wanajua, lakini ile tu power kwamba mimi nahitaji kuwa mkubwa. Mimi na appreciate na yeye mwenyewe anajua.
Moko ana vijana anawasimamia hapa bwana, kina Azbi sijamuona hapa. Azboy, kuna Sentano bwana, kama kuna kijana kina Ronza wanafanya kazi humu bwana. Hamna hata kijana.
Hadi ameniwekea simu yangu chaji.
Hamna kijana ambaye unawazawaza.
Swaga bei huwa sisemi bei ambayo ndo naifanyia kazi kwa sababu bei za studio huwa zinapungua zinazidi, zinapungua zinazidi. Isipokuwa ile free kabisa. Mimi sifanyagi hivyo free. Isipokuwa tunakuwa tuna makubaliano. Hata kama utasema tunafanya kazi kwa buku, ukinipa buku maana yake umenilipa. Sio unachomaanisha hiko? Yeah, nalipwa, afanye kazi za bure.
Ana noma.
Yeah.
Analipa ile hela yes.
Naitaka mimi.
Haki ya Mungu.
So nataka mimi yo.
Ninaitaka mimi.
So hata mamilioni nini amba fresh.
Ndio yaani tukipatana naitaka mimi ndo ananigea.
Haki ya Mungu. Kama siamini ujue.
Kwani uamini kwa siwezi kulipa?
Sasa mimi sina kujua ndugu yangu amba
Kama ana hela tukakaa.
Unanijua hiyo vipi?
kwamba unaweza ukaja hapa nani akaamua tu kukubless beat.
Nini? Ni bless vipi yani? Wakati ni kazi.
Basi tu maisha na wewe mwanae.
Mazoea kwenye kazi vipi na vipi?
Hamna mazoea, sio wewe mwanae.
Sasa ni nini?
Afu ukizingatia wewe ni mshikaji wake damu hivi akakupa.
Sasa mshikaji wake damu ya vipi kwa nisilipe? Mambo mzee nalipa studio.
Akupe, anakupa tu beat bure.
Elewa hivyo, afu nimemaliza interview sifanyi tena.
Hela nyingi.